Ushirikiano wa kindugu na kirafiki kati ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya Jamhuri ya Watu wa China ulianza miaka mingi iliyopita katika nyanja mbalimbali zikiwemo kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1972, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitembelea nchi ya China kwa mara ya tatu tangu alipotembelea mwaka 1965 na 1968. Hii ilionyesha jinsi undugu na urafiki wa nchi hizi mbili ulivyokuwa ukikua siku hadi siku. Huu ulikuwa ni mwaliko wa kiserikali kutoka kwa Makamu wa Rais Ndugu Tung Ping wa Jamhuri ya Watu wa China. Mapokezi makubwa yalifanyika katika uwanja wa ndege wa Peking akiwa pamoja na Waziri Mkuu Chou En-lai kuwaongoza maelfu ya watu wa Jamhuri ya Watu wa China kupokea msafara wa ugeni kutoka Tanzania ulioongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ziara hiyo, Mwalimu Nyerere alifanya mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kuhusu maendeleo ya ujenzi wa reli ya Tazara ambayo ilitumika kusafirisha vifaa mbalimbali pamoja na silaha katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing Capital nchini China kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika. Vile vile, Rais Samia amekuwa na mazungumzo na Rais Xi Jinping kuhusu ushirikiano wa kibiashara kati ya nchi hizi mbili na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo reli ya Tazara ambayo ilitumika katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Matukio haya yote yanaonyesha jinsi ambavyo nchi hizi mbili zimekuwa na ushirikiano wa kindugu na ukaribu tangu muda mrefu. Tunampongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendeleza ushirikiano huu.
坦桑尼亚和中国友谊万岁！